Halo ndugu mtazamaji wa Redeemers Hour, karibu tena kwa kipindi kipendacho cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama hapo ulipo usiku wa leo au jioni ya leo. Ningependa kwanza kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amekuwa akiyatenda kupitia kipindi hiki, maisha ya watu wengi yalivyofunguliwa. Nianze kwa kuletea mrejesho wa mambo ambayo Mungu ameyatenda katika maisha ya watazamaji katika vipindi vyetu vilivyopita, nikiamini ya kwamba huu muujiza, shuhuda hizi ni mbegu ya kila ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha ya wewe unayenitazama siku ya leo. Huenda ni mara ya kwanza, karibu katika kipindi hiki ambacho Mungu amekitumia kuyabadilisha maisha ya watu wengi, na leo ni zamu yako katika jina la Yesu Kristo. Na ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe ambao hauwezi kukosa kusikiliza, na somo la leo ni siri ya kutuliza dhoruba katika maisha yako. Siri ya kutuliza dhoruba katika maisha yako. Hiyo dhoruba inayokutesa, ninaona Yesu akiituliza leo. Ninaona Bwana akikufungulia siri ya kuituliza hiyo dhoruba. Tuangalie kwa haraka watu ambao Bwana Yesu kupitia kipindi hiki alituliza dhoruba katika maisha yao kwa haraka. Na wote mnakumbuka wale ambao mlitazama vipindi vyangu vilivyopita nikizungumzia madeni. Nikasema kuna madeni mengine ambayo yamegraduate, sio madeni ya kuyaseto tu kwa nguvu zako, kwa bidii yako. Kuna mengine unahitaji nguvu za kiroho kuondokana nayo. Nikasema umtafute mtumishi wa Mungu yoyote ambaye moyo utakutuma ili umshirikishe. Andika majina yako, watu wanaokudai, mashirika yanayokudai, kisha umpelekee na uambatanishe na sadaka yako. Atakuombea na nguvu za Bwana zitakufungua kama alivyokuwa akifanya katika maisha ya watu wengi katika Biblia. Na nishuhudie kati ya nyingi ambazo nimepokea mrejesho kwa watu ambao walinishirikisha mimi na nikaomba pamoja nao. Nilete ushuhuda huu na mwingine ili tuendelee na kipindi chetu siri ya kutuliza dhoruba. Ninaamini ushuhuda huu ni mbegu ya mtu fulani kutoka. Anasema, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Anataja jina lake. Anasema, napenda kumshuhudia Mungu kwa kuwa nimesamehewa deni moja kubwa na lingine riba imeondolewa, riba ya miezi miwili. Na jana nilimuuliza anayenidai ni shilingi ngapi ananidai, akaniambia 260,000, wakati alikuwa ananidai 560,000. Ninamshukuru Mungu sana, baada ya kushirikisha deni langu, Mungu amenitendea muujiza, na ninaamini hata kilichobaki Bwana atakamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Alinishirikisha deni lake nikasimama naye, na leo Bwana ametenda. Wewe uliyenisimama pamoja nami na nikasimama pamoja nawe, tarajia aliyetenda kwa huyu anatenda kwako katika jina la Yesu. Ushuhuda wa pili anasema, Bwana asifiwe mchungaji, mimi naitwa, anataja jina lake, nimezuia kusema. Anasema, namshukuru Mungu kwa kumponya mama yangu aliyekuwa ameambiwa na tatizo la uvimbe kwenye ini na kuna maji na bakteria. Anasema kuna maji na bakteria. Nikamweleza aje hapo kanisani Kimara kwako ili ukaweze kumwombea kabla hajaenda Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu. Ninamshukuru Bwana, baada ya kumwelekeza mama kuja hapo kanisani, ulikutana naye ukamwombea, na baada ya kurejea hospitalini Mungu ametenda muujiza, na tunakuja ili tukaweze kumshuhudia Bwana kwa mambo makubwa aliyotenda kwa mama yangu. Ninamshukuru Mungu. Mungu akubariki baba kwa huduma yako. Jina la Bwana litukuzwe. Mama yake alikuwa amekuja Dar es Salaam kwa matibabu, na aliposikia mambo anayotenda Bwana akamtuma hapa. Nikakutana mama yake, nikamwombea, na shetani yule akarudi kuzimu alikotoka. Nimalize kwa ushuhuda huu tena. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi, samahani, mimi nilikuwa na kilio changu cha kupata mtoto kwa miaka mingi. Nilijifunganisha na madhabahu hiyo na sikuchelewa nikapata ujauzito. Ninamtukuza Bwana. Huo ndio haleluya ushuhuda namalizia. Anakuja, huo ndio ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili ameutuma juzi. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Bwana, nimejifungua salama, mimba haijaharibika tena. Ninamshukuru Mungu kwa madhabahu hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Nimempakata mwanangu sasa. Huyu alikuwa na tatizo la kuharibu mimba kwa muda mrefu, lakini baada ya kushikamanishwa na haya madhabahu, Mungu ameleta kicheko katika maisha yake. Ninaona Bwana akileta kicheko katika maisha yako katika jina la Yesu. Tunamtukuza Bwana. Muda hautoshi na muda mfupi sana hautoshi kusimulia mengi ambayo Bwana amewatendea watazamaji wangu. Ninaamini ya kwamba anatenda kwa mmoja, anaweza kutenda kwa wote, na leo ninaona akikupa ushuhuda wako. Baba, tunakutukuza kwa shuhuda hizi, na ninajua leo unatenda tena katika maisha ya watazamaji wangu katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyosema awali, ndugu mtazamaji, siri ya kutuliza dhoruba ndiyo somo langu la siku ya leo. Ninafahamu kuna watu wengi mnaonitazama siku ya leo au siku ya leo ambao kila mmoja anapitia sehemu yake ya dhoruba katika maisha. Haleluya. Labda ninavyoongea sasa hivi unakabiliana na dhoruba ya magonjwa. Labda ninavyoongea unakabiliana na dhoruba katika ndoa yako. Huenda biashara yako imekabiliana na dhoruba isiyo ya kawaida. Labda ninavyoongea sasa hivi unapitia katika dhoruba ya kuchelewa kupata mtoto. Labda ninavyoongea sasa hivi kuna dhoruba ya hatari ya wewe kupoteza kazi muda sio mrefu. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ninaona Bwana akituliza hiyo dhoruba kwa kufunulia siri katika jina la Yesu. Labda ninavyoongea sasa hivi mume wako sasa hashikiki, ame lose control katika familia, na sasa kuna hatari aidha kuleta magonjwa katika nyumba au kuipoteza ile ndoa. Ninakuambia usiku wa leo ya kwamba nina siri ambayo Bwana anaifunua kwako, na hiyo dhoruba inaenda kukoma katika jina la Yesu. Nianze kwa kusema hivi, ndugu mtazamaji, hakuna kitu kipya chini ya jua. Hilo dhoruba unayopitia, hilo tatizo unalopitia, kuna mtu amewahi kulipitia na Mungu akamtoa, na leo yule yule aliyowatoa wengine anakutoa leo katika jina la Yesu. Soma katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza ule mstari wa 9. Mhubiri sura ya kwanza ule mstari wa 9, maandiko yanasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Haleluya! Anasema wala jambo jipya hakuna chini ya jua, wala jambo jipya haliko chini ya jua. Nataka ujue usiku wa leo, hiyo changamoto yako sio mpya. Kuna mtu aliwahi kuipitia na akavuka ng'ambo ya pili. Hilo tatizo unalopitia sio jipya. Hilo tatizo la ndoa sio jipya. Kuna mtu amewahi kupitia na akavuka ng'ambo ya pili. Nimekuja kumtabiria mtu usiku wa leo ya kwamba unakwenda kuvuka ng'ambo ya pili kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ndio sababu Bwana alitupa Biblia kama kitabu cha mwongozo. Anamwambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, anaanza kumwambia siri ya kufanikiwa katika maisha. Haleluya! Mungu alijua ya kwamba katika kuwaongoza wana wa Israeli Atakabiliwa na dhoruba kama wengi mnavyokabiliwa na dhoruba za maisha siku ya leo. Akamwambia kitabu hiki cha Torati, anasema kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako. Anasema ndipo utakapostawi sana. Biblia ni kitabu cha mwongozo. Kuna watu waliwahi kupitia katika kile unachopitia, na kwa njia za Mungu wakavuka. Jioni ya leo, usiku wa leo, ninaona Bwana akikuonyesha njia ya kutoka salama katika hiyo dhoruba, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea usiku wa leo ya kwamba hiyo dhoruba haitakuangamiza kabla hujafika ng'ambo ya pili. Haleluya! Hayo magonjwa hayatakuua kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao Biblia inatuambia waliwahi kuugua and then Bwana akawaponya. Leo ni zamu yako. Kuna watu waliugua magonjwa yaliyoshindikana, matabibu walishindwa, lakini Yesu alivyokutana nao wakapona. Leo ni siku yako ya kupona katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtasema amina iliyo hai. Haleluya. Ukiendelea kusoma katika Zaburi 107 ule mstari wa 27 hadi 30, 107, 27 hadi 30, anasema wayumbayumba wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea. Haleluya. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Kuna anayeweza kukuponya na shida zako leo, na ninakuombea katika jina la Yesu. Kuna mtu unanitazama, unalia machozi kwa sababu ya dhoruba, ni kama hautavuka. Nimekuja kutabiria ya kwamba walimlilia Bwana, kama walimlilia akawaponya na shida zao. Leo unapomlilia, ninaona akikuponya na hiyo shida, maana anaweza. Angalia mstari unaofuata, huituliza dhoruba. Leo anakwenda kuituliza dhoruba. Ninamjua mmoja anayeweza kutuliza hiyo dhoruba. Anasema ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ninakutabiria leo, hayo mawimbi yatanyamaza, hayo magonjwa yatanyamaza, hao wachawi watanyamaza, hiyo hatari itatulia kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema, ule mstari unaofuata anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye waleta mpaka bandari walioitamani. Jioni ya leo ninaamini ya kwamba umeweka malengo na unatamani kuyatimiza. Maandiko yanasema baada ya kutulizwa kwa dhoruba walifurahi. Nimekuja kuambia Mungu aliyemtembelea yule mama baada ya kuwa na muda mrefu wa kulia kwa kupoteza watoto, kuharibu mimba, leo ananishuhudia baada ya kujiconnect na madhabahu haya, akajipanga na madhabahu haya, akapanda sadaka zake, leo amefurahi kwa sababu amepakata mwanaye. Ndipo alifurahi. Kuna yule niliyekuambia ameteswa na madeni, lakini baada na wengi zaidi ambao muda hautoshi kusimulia, Mungu amewatembelea. Leo wanafurahi kwa kuwa mawimbi yametulia, na leo Bwana amewaleta katika bandari walioitamani. Ninakuombea usiku wa leo, Bwana akulete katika bandari ulioitamani. Mawimbi hayo hayatakuangamiza, hayo magonjwa hayatakuangamiza, hayo madeni hayatakuzamisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna nguvu inayoweza kushindana na Yesu anaitwa mtuliza dhoruba. Nisikilize, hamna jambo lolote ambalo unapitia usiku wa leo ambalo Yesu hana mlango wa kutokea. Anasema katika Yohana, mimi ndimi mlango. Ukimjua umeujua mlango wa kutoka. Anasema katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, katika Luka sura ya 10 ule mstari wa 19, Yesu anasema hivi, anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge Na nguvu zote, nguvu zote za yule adui. Hajataja adui ili wewe utaje adui wako pale, na yule adui wala hakuna kitu kitakacho wadhuru, hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hayo mawimbi, hiyo dhoruba haitakudhuru katika jina la Yesu. Amewapa amri, na usiku wa leo ninaona mtu akipewa amri ya kukanyaga hayo magonjwa, ya kukanyaga huo uchawi, na utainuka. Haijalishi wachawi wangapi wameyazunguka maisha yako, haijalishi hatari ya taarifa ya daktari kuhusiana na afya yako. Ninakuambia usiku wa leo, aliwapa amri, ametupa amri. Pokea amri unaponisikiliza usiku wa leo ya kukanyaga, kukanyaga. Leo kuna mtu anakanyaga juu ya hayo magonjwa. Ni kuonyesha siri jioni ya leo katika Yohana sura ya 6 ule mstari wa 16. Yohana sura ya 6, nitasoma haraka kwa sababu ya muda. Anasema hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini. Mstari wa 17 anasema wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaum. Ninaamini kuna mtu anatamani kufikia mahali fulani, una malengo umejiwekea kufikia mahali fulani. Anasema nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Oh my goodness, anasema Yesu hajawafikia. Mstari unaofuata anasema na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Bahari ikaanza kuchafuka. Huenda ninavyoongea bahari yako ya maisha imeanza kuchafuka. Anasema kwa upepo kuvuma mkuu. Ale mstari unaofuata anasema basi wakavuta makasia kadri ya maili 3, wakajaribu kujikaza kuendelea hivyo hivyo bila uwepo wa Bwana. Maandiko anasema wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari, anasema na kukaribia chombo, wakaogopa. Alekuskata yagadoska, ile ile bahari, ile ile dhoruba iliyokuwa ikiwatishia, wakamwona Yesu anaikanyaga, anatembea juu ya dhoruba, anatembea juu ya bahari. Usiku wa leo ninamjua mmoja anayetembea juu ya bahari, anayetembea juu ya dhoruba. Maandiko yanasema Mungu alimwadhimisha mno, akamwinua juu ya kila usultani, kila mamlaka, kila wakuu wa giza, akamweka juu sana. Nisikie mtu wa Mungu, akamweka juu sana na akaweka vitu vyote chini ya miguu yake. Nataka ujue kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Hayo magonjwa yako chini ya miguu ya Yesu. Ninaposema chini ya miguu ya Yesu, namaanisha anaweza kuya control. Kitu ambacho hakipo chini ya miguu yako hauwezi kukitawala. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga zile nge, zile nyoka, ule uchawi na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Hamna kitu kinachoweza kudhuru ukiwa umekanyaga juu yake. Yesu hali anatembea, anakwenda juu ya bahari. Haleluya! Usiku wa leo ninamuona akija maligadoska palia juu ya hiyo bahari, ninaona akitembea juu ya hiyo dhoruba, kwa kuwa haitakuangamiza katika jina la Yesu. Wakamwona anakaribia, wakaogopa. Waliogopa kwa nini? Hiki kinachowatisha, wanamwona mmoja ambaye amekitisha. Haleluya! Mstari unaofuata maandiko anasema naye wakamwambia, naye akawaambia, alivyoona wanaogopa akawaambia, ni mimi, msiogope. Haleluya! Ni yeye Yesu, usiogope. Anakuja kwako kupitia kipindi hiki, anataka kukusaidia, anataka kukutoa salama. Mstari unaofuata anasema basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikia nchi waliokuwa wakiendea. Mara Yesu alipoingia ndani ya kile chombo, cha kwanza dhoruba ilikoma, cha pili wakafikia ile nchi waliokuwa wakiendea. Ninakuombea utatimiza siku zako duniani, siku zako hazitakatwa katikati ya miaka yako. Ninakuombea usiku wa leo, hiyo ndoa haitavunjika kwa damu ya Yesu. Hao watoto watafikia malengo yao katika maisha katika jina la Yesu. Walipomkaribisha ndani ya chombo, maandiko yanasema wakaifikiria nchi walioitamani. Siri ndio hii ya kuituliza dhoruba yako ni kumkaribisha ndani ya chombo chako. Na leo anapoingia katika chombo chako, ninaona dhoruba yako ikitulia usiku wa leo katika jina la Yesu. Ukisoma katika Marko sura ya 4 inapomaliza ule mstari wa 35, maandiko anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Ninaona watu wakivushwa usiku wa leo. Mstari unaofuata anasema wakauacha mkutano wakamchukua vile vile, yani walimkaribisha alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Mstari unaofuata anasema ikatokea dhoruba kuu na upepo na mawimbi yakapigapiga chombo hata kikajaa maji. Huenda chombo chako ni kama kimejaa maji. Mstari unaofuata anasema haleluya, naye mwenyewe alikuwa katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Haleluya! Hilo tatizo sio kitu kwa Yesu, huo ugonjwa si kitu kwa Yesu, huo uchawi si kitu kwa Yesu. Wakamwambia, yani si kitu kwako, maana wakati wenzetu tunataharuki, wewe umelala usingizi. Mstari unaofuata anasema haleluya, akaamka. Na usiku wa leo anaamka kwa ajili ya hiyo familia, anaamka kwa ajili ya kazi yako, anaamka kwa ajili ya afya yako, anaamka. Akaamka akaukemea upepo, akauiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Ninakuombea usiku wa leo, ule upepo unakoma. Kwa nini upepo ulikoma? Uwepo wa Yesu ndani ya kile chombo ilikuwa siri ya wao kufika salama. Ninakuambia usiku wa leo, haijalishi unapitia katika hali gani inayotikisa maisha yako, usiku wa leo ikiwa utamkaribisha katika chombo chako, ninaona ukivuka salama katika jina la Yesu. Akikaribia katika chombo chako, utaifikia hatima ya maisha yako. Akikaribia katika chombo chako, utafanikiwa hata bila kujali upinzani unaokabiliana nao. Akikaribia ndani ya chombo chako, utatimiza ndoto zako katika maisha. Usiku wa leo nataka umkaribishe katika maisha yako, katika familia yako, katika biashara yako. Nisikilize mtu wa Mungu, yule ndugu alishuhudia akasema, baada ya mimi kushirikisha madeni yangu, Mungu akaanza kunifutia deni la kwanza kubwa nilokuwa nalo. Mungu akalifuta deni. Nisikilize, hakuna dhoruba asiyoweza kuituliza. Baada ya yeye kumkaribisha Bwana kwa kunishirikisha, Mungu akamtembelea, na leo anashuhudia muujiza ambao Bwana amemtendea. Huyu naye akashuhudia alipomkaribisha kwa kunishirikisha shida yake ya kupata mtoto na kupotelewa na mtoto, kupoteza watoto wengi kwa muda mrefu. Leo amepakata mtoto, dhoruba imetulia. Usiku wa leo ninakuletea Yesu anaitwa mtuliza dhoruba. Unapofungua moyo wako, anapoingia leo, ninaona kila dhoruba ikitulia katika jina la Yesu Kristo. Nimalize kipindi hiki kwa kukaribisha ndugu mtazamaji, wewe unayenitazama usiku wa leo, umechoka na hiyo dhoruba, wewe mkaribishe Yesu. Yesu alikuwa ndani ya ile mashua, akaambia dhoruba nyamaza kimya, wakavuka ng'ambo ya pili. Anasema atakuleta katika bandari uliyoitamani. Rudia nyuma yangu, unapomruhusu Yesu aingie katika familia yako, aingie katika biashara yako, aingie katika malezi yako, na itulize dhoruba. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Karibu usiku wa leo, tuliza kila dhoruba katika maisha yangu. Asante Maana uwepo wako katika maisha yangu ni siri ya kutuliza dhoruba yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kutuliza dhoruba yangu, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji uliyeomba hayo maombi, nataka ujue umeokoka usiku wa leo. Sasa Yesu ni Bwana. Maana hilo neno ni kwamba sasa amefanyika mtawala. Kiti cha kwanza cha maisha yako, kiti cha maamuzi katika maisha yako amekikalia yeye, na yeye pamoja na wewe ni zaidi ya wengi. Mkaribishe leo, mruhusu akusaidie. Litafute kanisa lo hai, jiunge nalo kesho Jumapili. Hakikisha umetafuta kanisa, umeenda kushiriki. Mtafute mchungaji atakayekulea na utembee katika hii safari ambayo Mungu umemchagua leo awe Bwana na Bwana peke yake. Yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya ambayo sio mazuri, unapoendelea kulelewa chini ya mchungaji, utaanza kuyaona yakikuachia yenyewe. Unapopata muda wa kufundishwa neno, kukaa katika uwepo wa Bwana, maisha yako yanaenda kutoka utukufu hata utukufu. Hakikisha Jumapili hii umeenda kanisani. Uko hapa Dar es Salaam, usikie yule mama baada ya kuja hapa kanisani kutana nami, Mungu akafanya muujiza. Karibu. Kama unatokea Dar es Salaam unatafuta mahali pa kuabudu, mahali utalelewa, wewe uliokoka, ninakukaribisha hapa Redeemers Assembly Church Mission, Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani. Karibu mtaa wa Michungwani, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro. Ulizia tu kanisa la Redeemers karibu na shule ya Mount Kilimanjaro Academy, utaletwa moja kwa moja unapofika pale Kimara Mwisho. Ibada yetu ya saa 4 ndio ibada ambayo inakutana wageni and then na kuwahudumia. Karibu na Mungu akutane na wewe, akubariki katika jina la Yesu. Wewe mgonjwa unayenitazama usiku wa leo, wewe ambaye una tatizo unalolipitia usiku wa leo, ninaona Bwana Yesu akija usiku wa leo kuituliza hiyo dhoruba. Nyosha mkono wako ninapokuombea usiku wa leo. Nguvu za Bwana zinatembea, wagonjwa wanapona usiku wa leo katika jina la Yesu. Matumbo yasiyo na watoto, ninakuombea usiku wa leo, pokea uwezo wa kupakata mwanao. Mwakani wakati kama huu ninavyoongea, Mungu anafanya. Pokea uwezo wa kumpakata mwanao. Wewe ambaye umetafuta kazi kwa muda mrefu, ninakutabiria katika jina la Yesu, pokea hiyo kazi katika jina la Yesu. Wewe uliyelogwa na kuzuiwa, usiwahi kuinua kichwa chako. Umesoma lakini maisha yako ni kama ya mtu baki. Ninakuombea usiku wa leo, milango yako inafunguka. Milango waliokufungia ninaifungua leo kwa upako wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Wewe unayegandamizwa na mapepo, karatu samra heda, ninautuma moto mahali ulipo, achiliwa katika jina la Yesu. Unapitia katika dhoruba ya ndoa, ninaamuru dhoruba ikome kwa jina la Yesu. Ninamwona Yesu akiingia kwenye familia na kutuliza kila dhoruba katika jina la Yesu Kristo. Moja ya njia ya kujiunganisha na madhabahu haya yanayowasaidia watu wengi ni kwa njia moja kubwa. Wewe endelea kuwezesha kipindi hiki kwa sadaka yako, kwa kiwango chochote ambacho Mungu ataweka moyoni mwako kufanya. Wewe tuma sadaka yako kwa hizo namba zinazotembea, zitapokelewa, na zinapogusa namba hizo ujue imegusa madhabahu. Tarajia muujiza. Connect na madhabahu haya ambayo Mungu anayetumia kuwasaidia wengi kwa sadaka yako. Hiyo biashara inayosumbua unaweza kuifunga kwa kipindi hiki ambacho Mungu anakitumia kuwabadilisha wengi kwa sadaka yako, na Mungu akubariki usiku wa leo. Usichelewe. Huenda huo muujiza ambao ulikuwa unatamani kwa muda mrefu, ulikuwa unasubiri hatua yako ya kutuma sadaka na kisha Mungu afanye. Sina muda wa kushuhudia wengi ambao walipanda mbegu zao kwa Redeemers Hour na Bwana akawatendea. Wewe fuata usiku wa leo, na ninakuhakikishia kama Mungu aishivyo, unapokea muujiza wako, maana sadaka yako itawezesha kipindi hiki kuendelea kuwabariki wengi. Ni mahali pazuri, ni udongo mzuri wa kupanda mbegu yako, ya kuweka mali zako, unapotuwezesha kuendelea kukiendesha bila Kuzuiwa na chochote. Mungu wangu akubariki wewe unayechukua hatua. Panda mbegu zako, sadaka zako kuwezesha kipindi hiki. Ninakubarikia usiku wa leo. Ninatabiri kila dhoruba katika uchumi wako na ikome usiku wa leo kwa sadaka hii. Ninaikamata sadaka hii, ninainua mbele za Bwana nikisema, Bwana, kwa sadaka hii mkumbuke mwanao usiku wa leo, wagonjwa wapone, wasio na watoto wapate watoto. Ninaitumia sadaka hii kukomesha dhoruba yao mbele za Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Mungu azidi kuwabariki partners wangu mnaoendelea kusimama pamoja nami, na wewe mtazamaji uliotazama leo na Mungu amekugusa, Mungu akubariki tunapoendelea kumweneza Yesu na kumruhusu apate nafasi katika maisha ya wengi wanaokutana kipindi hiki. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni mchungaji Emmanuel Mchuta. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube yangu ya Redeemers Hour au unanifuatilia kwenye Facebook page yangu. Mungu akubariki, akutende mema, na ninasubiri ushuhuda wako. Ninajua wengi mmepona usiku wa leo, wengi mmefunguliwa. Ninasubiri ushuhuda wako. Haleluya. Nimalize kwa kusema wengi ambao Mungu amebadilisha maisha yao wametoka kwenye group la WhatsApp ambalo ninawahudumia mara tatu kila wiki kupitia voice, na Mungu amekuwa akiwafungua wengi na kuwabariki wengi. Ungependa kulelewa kiroho, ungependa kupata mtu wa kukuombea katika shida zako, wewe jiunge kwenye hilo group la WhatsApp. Wewe nitafute kwa hiyo namba, nitumie jina lako na pamoja na jina lako mahali unakotoka. Usitume kwenye SMS, tuma kwenye hiyo namba ya WhatsApp, na kisha nitakuunganisha kwa kuandika jina lako kwenye simu yangu, na kisha nikuunge kwenye hili group, na Mungu atakufanyia makubwa. Hakikisha umejiunganisha kwenye hili group, na Mungu akubariki kama anavyowafungua wengine. Mungu atakutana na wewe. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Mungu akubariki. Yesu ni Bwana. Amen.